Tukiingia mahakamani, ndugu mtazamaji wa pwaninews.co.ke, tujadili kuhusiana na swala zima la Pastor Paul Makenzi ambaye kwa sasa basi mchungaji huyo Paul Makenzi kwamba kwa sasa atasalia korokoroni kwa siku 30 zaidi, huku uchunguzi dhidi ya kesi yake ukiweza pale kuendelea. Ni kwamba mchungaji Paul Makenzi atasalia korokoroni kwa siku 30 zaidi, mahakama ya Shanzu mjini Mombasa imeweza kuamua siku ya leo. Ni kwamba mchungaji huyo wa kanisa la Good News International aliweza kushtakiwa kwa madai ya mauaji ya watu 133 ambao ni kwamba ufukuzi ni baada ya ufukuzi kuweza kufanyika pale na kuweza kuona kwamba watu zaidi ya 100 waliweza kufariki katika shamba lake lililoko katika eneo la Shakahola kule. Na ni kwamba hakimu wa Shanzu Yusuf Shikanda aliweza kukubali ombi la upande wa mashtaka kutaka kumzuia kwa siku 30 pekee licha ya serikali kuweza kuomba siku 90 aweze kuzuiliwa katika kituo hicho cha polisi ili kwamba uchunguzi uzidi kuendelea. Ni kwamba hii basi inajiri huku ikiwa basi Waziri Kithure Kindiki siku ya leo ameweza kuhutubia taifa akisema kwamba ufukuzi katika eneo hilo la Shakahola uweze kuendelea ili kwamba kuweza kuona hali hiyo ipo vipi. Manake tukiangalia kwamba wiki iliyopita ufukuzi huo uliweza kusitishwa kutokana na hali mbaya ya anga, lakini kwa sasa basi waziri huyo wa usalama wa ndani ambaye ni Kithure Kindiki ameweza kusema kwamba ufukuzi huo utazidi kuendelea. Hii ni kutokana basi na vifo ambavyo vimeweza kuripotiwa katika kanisa lake huyu Makenzi, na pia tuliweza kumpata pia ambaye ni mtumishi wa Mungu katika kanisa la New Life ambaye ni Pastor Ezekiel Odero, na pia tumeweza kupata pia siku ya leo kuna mwingine ambaye anajulikana kama Yesu Tongaren, pia naye aliweza kujiwasilisha katika kituo cha polisi ili kwamba kuweza kufanyiwa uchunguzi kutokana na kujiita Yesu, kufanya kwamba watu waamini kwamba yeye ndiye ambaye anaweza kupeleka watu mbinguni. Kwa hiyo Pastor Makenzi kwa sasa huenda akabaki korokoroni kwa siku 30 zaidi, huku ikiwa uchunguzi unazidi kuendelea kuweza kufahamu nini hasa chanzo kilichofanya watu wao kuweza kufariki katika shamba hilo lake na baadaye kuweza kuzikwa katika shamba hilo. Kumbuka kwamba pia aliweza kukamatwa pale akiwa na waumini wengine katika kanisa hilo. Hii ni pwaninews.co.ke. Kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe ili kwamba utakapokuwa tunapachika kitu kingine utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata chochote ambacho tutakuwa tupo nacho. Mimi nasema kwamba asanteni zaidi kwa kuendelea kuitazama Pwani News, the number 1 online TV station in Kenya.